Kutuangalia na kutusikiza kwa namna moja au nyingine. Kipindi Peupe ni kipindi ambacho kinakuelimisha, kinakutanabahisha na kinakujuza mambo ambayo pengine ulikuwa una shaka shaka nayo, na katika kufanya hivyo huwa mara nyingi tunapenda kutumia ushahidi ulioko, ushahidi wa kuaminika, ili tuweze kukupa na wewe nafuu ya kuacha kutumia kichwa chako sana kufikiria jambo ambalo huna hakika nalo. Kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi na ndugu zangu wote tunaojumuika hapa kukuletea kipindi hichi, napenda kutumia fursa hii kwa unyenyekevu, heshima na taadhima kukukaribisha uandamane na sisi siku hii ya leo. Tuangalie Mwenyezi Mungu atatunufaisha kwa lipi. Tafadhali karibu.
Asante sana, shukran sana Star na mtazamaji. Asante sana kwa kukienzi kipindi kama hiki, maana kwamba kimekuwa na mashabiki wengi, na nyinyi ambao mnatutizama kutoka ughaibuni, yani wale ambao ni mashabiki wetu kutoka diaspora, upendo na mapenzi ambao mnatuonesha katika kipindi kama hiki, tunasema ni shukran na tuna appreciate sana, tunathamini sana muda mnaotenga kuhakikisha kwamba mnatizama kipindi kama hiki, na zaidi ya yote kuhakikisha kwamba mnachangia. Kwa hivyo kutoka jana nafikiria kwamba kama umekuwa ukifuatilizia kipindi kama hiki kutoka majuma mawili yaliyopita, ni kama tulikuwa tunaangazia siasa za kabla ya taifa la Kenya kupata uhuru. Yani tumezungumzia mambo mengi na tumekuwa tukiweka mambo mengi peupe, lakini kutoka jana kadiri tulivyoanza juma hili ni kwamba jana tumepiga siasa kwa uwezo na kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotujalia jana, tukizingatia kwamba jana tumekwenda katika mkondo kama huo, tukizingatia kwamba jana ilikuwa ni mazishi yake Simon Nyachae ambaye huyu ni waziri tajika inapokuja katika serikali ya Moi, katika serikali ya Kibaki, na zaidi ya yote kumpoteza ndugu kipenzi chetu Muislamu ndugu yetu Yusuf Haji. Ilikuwa bila shaka ni pigo kweli, na tukizingatia kwamba katika nafasi ambao alikuwa ameshikilia, na ni pigo vile vile kwa wakaazi wa kaunti ya Garissa. Nafikiri hao ndio mambo ambayo jana tuliyazungumzia kwa mkupuo na tukazungumza mambo mengi sana, lakini kwa muktasari kama kawaida huwa tunapenda kuhakikisha kwamba angaa tumepatiana ule muktasari, manake kulingana na mzee wangu hapa Star alisema kwamba wiki hii tutahakikisha kwamba angaa tunakwenda katika lile wimbi la zile siasa zetu. Kwa hivyo ambazo kwa kadri tunaona kwamba ni siasa za kihivi sasa, tunaweza kusema hivyo. Kwa hivyo kwa haraka upesi, labda kwa heshima na taadhima, Star. Naam.
Mimi kama kawaida, ndugu yangu Jonathan, mimi sina cha kukupa khalfia.
Naam.
Wewe kama unaikipeleka kipindi, wewe ndio utatoa khalfia. Mimi huwa nakusikiza wewe, bosi wangu, ukiniambia kata huku, mimi nakata huku, twende huku, mimi naenda huku.
Naam, naam.
Na ukianza vicheko kama hivi huwa wanitia wasiwasi, huwa naona mbona leo yuanza mapema.
Si sio hivyo, na huwa nafurahia tu vile unavyozungumza na jinsi ambavyo na wewe nikilipeleka huku nikikupatia pasi wanipigia kisigino na mimi nasema sawa, wacha nitapigia tena kisigino ufunge. Sasa lakini kwa muktasari, kwa haraka upesi tu, kwa heshima na taadhima
Siwezi kutoa mimi mukhtasar, mimi narudisha kwako vile vile.
Vile vile. Jamani, kama vile tulivyoanza jana ni kwamba ndivyo tutakavyotiririka kwa wiki nzima kuhusiana na siasa za taifa letu la Kenya, jinsi mambo yalivyo. Tuliona mambo yalivyokuwa katika mazishi ya Simon Nyachae. Bado wanasiasa kuweza kutupiana cheche za matusi. Mimi naweza kusema ni cheche za matusi tu, si cheche za maneno, cheche za matusi katika majukwaa kama yale, wakati ambapo tunatarajia kwamba tunakwenda katika kipindi cha uchaguzi mwaka 2022. Sasa unaona kwamba hilo joto la kisiasa, msisimuko huu ambao hivi sasa tunawekwa wakati ambapo tumebakia na takribani tuseme mwaka mmoja chini ya miezi kama takribani 8, mambo yako hivi. Je, tutakavyoingia katika mkenge wenyewe mambo yatakuwa vipi? Kwa hivyo nafikiria kwamba ni mambo ambayo jana kwa mapana marefu, na nafurahi kwamba Star jana wakati tukimalizia kipindi uliachia katika nukta moja ambao ni ya maana sana, na kati ya wale ambao waliweza kuisikia ulizungumzia kipengee fulani na ukakinukuu ambacho kina masala ya utangamano na uwiano. Ni katika kipindi kama hiki ambapo tunahitajika kuwa na ule uwiano na utangamano. Na bado nitarudi pale pale, na mimi nafurahi sana ya kwamba katika kipindi kama hiki nimetengwa na wewe kuwa kupiga gumzo na wewe, ya kwamba ni juzi tu ukasema ya kwamba huyu mimi sitamuondoa hapa, lakini kwa nini mimi nisijitahidi ya kwamba nipate kile ambacho ni haki yangu, lakini abaki pale pale, lakini hakikisha kile changu nimekipata. Yani masala ya uwiano ya kwamba sitamuondoa huyu, lakini mimi nitajitathmini kiasi gani nione ya kwamba ni nini ambacho nahitajika kufanya. Na ndio pale ule ule msemo wako unasema kwamba tuache kupiga domo, lakini tuangalie jinsi tunaweza kujinyambua inapokuja katika fikra ya kwamba mimi mwanzie sitamuondoa hapa, lakini mimi nahitajika kufanya nini na moja mbili tatu kuhakikisha kwamba labda kwa kiwango kimoja au kingine nimeweza labda kujiwezesha kwa kiwango fulani.
Naam.
Na ni katika nukta ambao jana ulimalizia kipindi, nukta ambao ni muhimu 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 sana, na ni pigo na ni pigo tena katika taifa letu la Kenya, tumepoteza kiongozi mwingine.
Naam, nimesikia. Nimesikia.
Naam.
Na hali ilivyo, kwa sababu kiuchumi watu wengi wameanguka, wengine wanaregarega, na natumia neno Great Reset kwa sababu katika kutafiti kwangu nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijuza kwamba kuna sehemu fulani juu huku kwenye watawala wa ulimwengu huu ambapo wanapanga mpango wa kupanga upya uchumi. Na inasikitisha kwamba vyombo vya habari na wale wanaopeleka mambo haya nchini hawayaongei mambo haya, na si mambo mageni, yana ushahidi. Na jana niligusa kuwa kuna World Economic Forum, kuna bwana anaitwa Klaus Schwab ametunga, na ndiye yeye mkuu wa hilo shirika la World Economic Forum. Vipi amejumuika yeye na Umoja wa Mataifa kupanga baada ya mkutano ule uliofanyika Rio de Janeiro, Brazil, kupanga namna watapanga upya uchumi wa ulimwengu. Na haya, ndugu yangu Mwanzia, yameathiri sana hali ya maisha ya watu, kwa sababu hawakuwa wamejitayarisha kwa yanayokuja. Kwa sababu hiyo, kuna watu wamechukua mikopo kwenye taasisi za kihazina, benki hizi, wengi hawajui watakuja vipi, na wengi wana mapresha, wana mioyo. Sasa usishtuke ukisikia watu waandamana kufa. Na mwanadamu hasa yule aliyeko kwenye nafasi ya kuwa anacho, mara nyingi humwangalia huyu asiyekuwa nacho kama ni mtu ambaye hana dharura naye, litakalomfika shauri yake. Wanajipangia wao juu. Sasa ukiangalia mtiririko ule kutoka Umoja wa Mataifa, ndio hiyo Agenda for Sustainable Development Goals. Mtiririko ule unakuja kwenye African Union, unakuja kwenye East African Community na mashirika mengine kama vile mashirika ya nchi za huru za bara Ulaya, bara Asia, wote pia wana makongamano yao, wakutano wao wakipanga masala watakwenda vipi na mwongozo ule wa Umoja wa Mataifa. Sasa mimi ninachoona humu nchini, mbali na kuwa mtu alikuwa augua, lakini katika mambo ambayo yanachangia kwa hali kubwa kupotea kwa maisha ya watu, mbali na kauli ya Mwenyezi Mungu kwa ashaandika, sababu nyingi ni za wasiwasi na hofu zinazowaingia watu kuhusu mustakabali wa maisha yao, mustakabali wa madeni walionayo, itakuwaje na hali ingeuka. Sasa waniona wewe Mwanzia, mimi nina gari SUV kubwa kama ya gavana, lakini hujui kama ninakopesha mimi na kiwango ninachotakikana nirudishe kila mwezi, mbali faida atakayopata benki, kiwango ninachopaswa kurudisha kila mwezi sasa hivi siwezi kujimudu kwa sababu ya hali ilivyo. Kwa sababu hiyo utasikia watu wengi wenda, ingawa sababu hazitazungumzwa, lakini inachangia pakubwa, kwa sababu watu wengi walikuwa kama hivi nilivyokuambia hivi punde, wengine waugua moyo, ma bypass, wengine wana hypertension, wengine diabetic. Sasa ikija na hofu ya kuhusu nitafanya nini, ni rahisi sana ile athari kumgusa pale ambapo pengine alikuwa kama pashaanza kuwa kovu, lakini sasa pantonesheka, parudi upya sasa.
Unaanza kupachubua sasa.
Kwa hivyo wanasiasa wengi ni watu ambao wao hukimbilia fursa kama zile, ndio ukaona mtu aweza wacha kazi nzuri akataka kuwa mwanasiasa kwa sababu ya pato ambalo liko kwenye siasa.
Bila shaka ni mambo nakumbuka mtazamaji ni kwamba ikiwa unajumuika nasi kwa sasa takriban dakika ni 33 ndio zinakatika baada ya saa 11, na tunazungumzia masuala ya siasa na mamlaka. Na jana ni kwamba tumezungumzia mambo ni kama tu kwa mkupuo, tunapiga muktasari kuhusiana na yale ambayo tulizungumzia jana, lakini kumbuka tunapozungumzia masala ya siasa na mamlaka, masala ya ufisadi jana tuliweza kuyazungumzia kwa, naweza kusema kwamba tu kwa mkupuo, kwa muktasari, lakini mzee wangu Staka ananiambia kwamba kuna sakata nyingi tu ambazo ni za ufisadi. Wacha kutaja hizi ambazo hivi sasa tunazitambua hivi sasa, wachana mambo ya KEMSA ama nini, na tukasema kwamba tutaanza kugusia moja baada ya nyingine. Na nafikiri kwamba tunapoanza kuhusiana na kugusia masala ya sakata hizi za ufisadi, kuna sakata moja ambayo ni ya Goldenberg, na nafikiri kwamba jana tuliacha katika nukta kama hiyo, mzee wangu Star, ukisema kwamba manake nilikuuliza tu swali Goldenberg ni nini, na ukaniambia mwanzia taratibu, tukianza kuzungumza kuhusiana na Goldenberg basi itabidi ni vipindi viwili vitatu hivi, lakini tukasema kwamba kuanzia leo labda inshallah tutaanza na kugusia labda Goldenberg ni nini, ni sakata ya kutokea wapi, ilikuwa vipi, tukienda mbele kuelimishana, tukisonga namna hiyo.
No.
Naam.
Nafikiri Goldenberg, kama sikukosea, ilikuwa ni ufujaji au ukipenda ni wizi wa pesa za umma kwa hila na njama ambazo zilihusisha watu wengi, ingawa jina moja ndio latajwa sana na lang'ara sana. Na hakika kwa uzoefu wangu wa Wakenya kuwa ni watu wasahaulifu, wasahau mambo haraka sana. Kuna majina hata ya wale waliohusika tuseme na lile jopo kazi liloundwa kuchunguza, wengi hata washalisahau majina yao, hata hawajui tena. Goldenberg, kuna mtu ambaye ametajika sana, ambaye watu wamjua kwa jina la Kamlesh Patni, lakini jina lake kamili ni Kamlesh Mansukhlal Damji Patni, ambaye alikuwa ndiye mwenyekiti baada ya kubuni kampuni iliyokuwa ikijulikana kwa jina la Goldenberg International Limited. Alikuwa ni mwenyekiti ambaye alishirikiana kwa ukaribu zaidi na nduguye mdogo akiitwa Rohit Patni, ambaye alikuwa ndio managing director na chief executive wa Goldenberg International Limited.
Labda Star, kabla tujasonga mbele kuanza kufafanua Goldenberg ni nini, chimbuko lake ni gani, kwa heshima ni kwamba hii kesi ilishatatuliwa. Maana nakumbuka kukiwa na tume za kina Bosire.
Tukiulizana hivyo nitakujibu moja kwa moja kwamba bado, lakini ni mwanya mpana sana baina ya hapa tunapoanza na hilo swala linapokuja.
Bado, naam.
Hilo lilikuwa linapaswa kuja tukishamaliza kuieleza, na si kwenye kipindi hichi, tukishaizungumza kwa sababu ni ndefu. Ukisoma ripoti ya Goldenberg, Report of the Judicial Commission of Inquiry into the Goldenberg Affair, ambayo mwenyekiti wake alikuwa ni Justice Bosire, ambayo alipawa aliyekuwa rais mstaafu Mwai Kibaki mwezi wa 10 mwaka 2005. Kwa hivyo takriban miaka 15 yamepita, imewekwa tu ile ripoti. Na kama nilivyosema hivi punde kwamba muhusika mkuu alikuwa ni Kamlesh Mansukhlal Damji Patni, alikuwa mwenyekiti wa Goldenberg International Limited, na ndugu yake Rohit Patni ambaye alikuwa ni managing director. Lakini tukiwataja hawa wawili tutakuwa twanyima anayetuangalia na watakaowahi kuangalia kanda hii na watakaotusikiza kweli kuhusu yaliyotukia, kwa sababu kwa lugha ya Kiswahili itakuwa Patni anatumika kama chambo cha lao ile mijipapa itataka kurukia hii Goldenberg. Ukiifanya kama ni kiumbe kinachotaka kushikwa, basi Patni atakuwa ni chambo au vumba linalomwagwa ili watoke ile mijinyama mipapa mikubwa wamrukie. Kuna watu wamejificha nyuma ya Patni. Moja katika watu hawa, manake kabla sijenda,
Mimi nilikuwa nataka tufahamu na kwa faida ya mtazamaji Star, kwa heshima ya kwamba tunapotaja Goldenberg aswa nataka yale matukio kabla tujaanza kuwataja kina Patni na kina nani, yani hayo matukio, yani Goldenberg ni nini, yani hiyo sakata aswa kuna hadithi gani hapo?
ni utafutaji, ni biashara ya kuuza madini aina fulani, dhahabu, almasi, kwa kiwango ambacho hakipatikani Kenya. Lakini huyu bwana Kamlesh Mansukhlal Damji Patni atatumiwa na watu waliokuwa na hisabu nzuri za kufanyia mambo yale, watamvisha wadhifa kwa kumpa leseni ya kuwa atakuwa ni mtu wa pekee ambaye hata wengine wote walioko nchini watakapokuwa wataka kuuza dhahabu au almasi nje ya nchi hii, itabidi wamuuzie yeye, yeye ndio auze nje
Kwa hiyo hiyo ndio hadithi iliyopo
ya Goldenberg.
Goldenberg. No. Zikitoka wapi hizi dhahabu?
Kokote zitakakokuwa zatoka kuliko dhahabu na almasi, kiwango ambacho walikuwa watakauza wao, ili nchi, kwa sababu ilikuwa na tatizo la pesa za kigeni kutokana na presha ya IMF na World Bank na nchi za magharibi zilizoendelea, ilikuwa nchi yataka pesa zile, na akatumiwa Patni kuonesha kama yeye ni mtu ambaye aweza kuleta sarafu za kimagharibi, dola, pound sterling, ili kuweza kuumudu uchumi bila ya misaada wala mikopo. Lakini Patni watu wote walikuwa wajua kama ni mfanyikazi mdogo wa biashara ile, na alishtua watu wengi baada ya mwaka 1990, 1990, alipokuja na fikra ya kuweza kutilia nchi pesa za kigeni kwa mamilioni ya dola,
Ile wanaoita foreign exchange.
foreign exchange, multi-million dollar scheme, yani kuwaeleza walioko kwenye hatamu za uongozi za serikali kuwa mimi naweza wafanya, msibabaishwe na wazungu, mukinipa mimi fursa na uwezo wa kuwa nitafute dhahabu na almasi popote ilipo, lakini niwe mimi ndio sole businessman, mfanyabiashara wa pekee ambaye serikali itakuwa ya muamini kuuza nchi za nje. Hawa wengine wote waliomo ndani ya nchi Wawe wakipata wao bidhaa hii, dhahabu au almasi au madini mengine, waniletee mimi. Hawana ruhusa wao ya kuuza nje bila ya mimi. Fikra ambayo serikali ilihimiza yote, yani kama ile
Na hii ilikuwa ni miaka gani baada ya
1990 alikuja na fikra hiyo
ndani ya hatamu ya Rais
Daniel Toroitich Arap Moi.
All right.
Lakini ndio nakwambia, unaona pale nikikwambia kwamba suala lako ulileta mapema sana, kwa sababu mpaka kwanza tuangalie wale walokuja wakawa kama nguzo za kumzuia Pattni na kampuni yake ili awe ataguswa, yuko kwenye mwavuli wa kuwa humpati huyu mpaka upite kwetu. Wale ambao fikra ilizama kwao, na tunavyomjua hayati Daniel Toroitich Arap Moi, ilibidi ashawishiwe kwamba huyu mtoto atafanya kazi nzuri, watana na wazungu.
Ebu manake hii ni sakata ambayo imetajwa sana. Watu wengi tunaposema Goldenberg, wajua, nafikiri kwamba mtazamaji wengi hawaelewi hapa Star, na ndio nikaona kwamba lazima tuyaweke wazi. Hivi hapa ufisadi ulikuwa unaingilia wapi? Manake nataka kuamini ya kwamba yale madini ambayo ni dhahabu yalikuwa yakitoka Kongo yakija Kenya, akipitishwa kwa Goldenberg International ambao ni ya Pattni, alafu yakiuzwa huko. Yani hapo ufisadi ulikuwa kutoka Kongo kuja mpaka Kenya kuingia kwa Pattni na kampuni yake. Ufisadi hapo ulikuwa unatambaliza namna gani?
Ndio narudia tena, ukienda hivyo hutafaidi mwanzia. Yani mimi naenda polepole ili hiyo hiyo kuelewa wao wanaotuangalia waweze kuelewa, lakini wewe waja sasa mara ya pili wanivuta kama twende mbio.
Maanake hiyo ndio hadithi ambayo tunataka kuipata, tujue kwamba hii sakata ilikuwa ni vipi.
Ndio nikakwambia mambo mengi haya nyinyi mharibu kwa sababu hamtafiti na hamsomi inavyotakikana, ikawa mtaweza kuona okay, ili jambo kumbe lina vitagaa vingi na mizizi yake ni mingi. Unaona, ninamtaja Pattni mpaka sasa hujasikia watu wengine. Namtaja Pattni, Kamlesh Mansukhlal Damji Pattni, ndugu yake aitwa Rohit Pattni. Hawa tu ndio ninakutajia. Nakutajia na lini wambuni ile fikra, lakini alafu ninajaribu kukushtua ili ujue, ngoja, pana watu ambao walishawishika na hii fikra, lakini ilikuwa haitoshi. Hii fikra haitaweza kupita kwa wakati ule wa hayati Daniel Toroitich Arap Moi. Huwezi kufanya kwa kichwa chako mpaka umshawishi yeye. Hakuna juu ya kuwa watu walikuwa na wastwa, walikuwa na nguvu na msukumo mzuri katika serikali. Ilikuwa jambo kama ile hawezi kufanya kama hawakupata ruhusa kwa rais kwa wakati ule. Wakati rais atiwa pressure na nchi za magharibi, ndio ile jana tukizungumza second liberation, atiwa pressure lazima atoe mwanya kuingia vyama vingi. Ilikuwa huwezi kumchezea Moi wakati ule, utafutwa kwenye habari za saa 7.
Kabisa.
Sasa ndio nikakwambia kwamba tusende mbio, hutafaidi. Nikakwambia kuwa jana, nakwambia kwamba lakini tukiingia kwenye masuala haya ya ufisadi itabidi vipindi vingi. Tumeelewana mpaka hapa?
Naam.
Kwa nini itabidi vipindi vingi? Kwa sababu ripoti yake wenyewe Goldenberg ina kama kurasa 418. Sawa?
Sawa.
Kurasa 418, ono tukianza kuzisoma ili tufafanulie watu zitakwisha leo.
Haziwezi.
Lakini nakupa tena kwa mukhtasar. Baada ya fikra hii kukubalika, inkubalika kwa watu gani mwanzo kabla ya kufika kwa aliyekuwa rais hayati Daniel Toroitich Arap Moi? Sasa hapa ndio sikiza yale majina, halafu kama ulikuweko wakati ule na ulikuwa unafahamu nzuri, jaribu kukisia walikuwa na nguvu kiasi gani wale watu Kwenye serikali bila ya kumshawishi rais kwanza, wao wenyewe tu. Kisha walikuwa na ukuruba gani na rais ambapo wakimtaka audience na yeye wapate faragha na yeye wamueleze kuna kijana mmoja wa Kihindi anakuja na fikra nzuri na hali tulio lao rais wamruhusu afanye hivi, basi sisi wazungu watakuwa hatubabaishi mambo ya mikopo yao na misaada watakaa nayo.
Wajua jambo moja Star linalochukiza zaidi ni kwamba wapata sakata kama hizi zinafanyika wakati ambapo sisi kama taifa tuko bado changa inapokuja hata katika uchumi wetu. Maana kwamba tulianza kuharibikiwa wapi? Kutoka kule.
Ndio nakwambia ikiwa huna uelevu wa hali ilivyokuwa kabla ya hii, huwezi kuelewa ya mambo yatoka wapi. Na hapa ndipo palipo na umuhimu wa watu kuweza kujimakini kwanza.
Na mimi nashukuru sana ya kwamba angaa katika vipindi vilivyopita umetuonesha tarehe ya kabla ya uhuru wakati Kenya haijakuwa Kenya, na nashukuru mpaka kufikia hivi sasa wakati ambao tunazungumzia mambo kama haya.
Ndio nakwambia inabidi. Kwa sababu gani ndugu yangu Mwanzia, na najua kwamba sipendezi mimi kwa kuzungumza hivi, lakini kuna watu kwa sababu sipendezi, kwa sababu wana hasira, wana ghadhabu ambao ni haki yao. Sawa? Lakini kama wazee wanavyosema, hasira hasara. Na nimejaribu kuionyesha wakati tukizungumza masuala ya mwambao wa pwani kujitenga, nikakuonyesha kwamba kuna watu wengi walipoona huu mkataba walikuwa wakali, lakini kumbe hawajui katika babu zao ndio waliokataa. Kwa hivyo ni jambo ambalo wakifikishwa mahakamani wakati washatoa vifua na nini, ukija ukipawa barua ya babu yako aliyomwandikia Mwanzia ambaye alikuwa yuaja kuchunguza Mwanzia mustakabali wa watu wa pwani, ukaambiwa isome kwa nguvu, ukiangalia kwanza ukaona jina la babu yako, wewe utakuwa ushavundika nguvu kwanza. Pili, utashikwa na kama kigugumizi, sababu katika kusoma kwako itabidi umtaje na babu yako, na pengine yuko hai na yeye ndio anayekutia moto nyumbani. Kwa nini? Sisi tuna haki ya kujitenga sisi. Sasa na haya Goldenberg leo twaizungumza, kuna watu washaisahau hii, hata hawajui. Licha wale ambao waijua wanaisahau, kuna watu hawajui kamwe Goldenberg ni nini.
Kabisa kweli.
Mfano wangu mzuri, hivi sasa hivi watu wazungumzia BBI. Kuna watu hawajui kamwe BBI ni nini, yani hawajaiona. Kuna makansela, ma MCA washakuwa tayari mpaka kuipitisha na hajaiona, na kuna walioiona lakini hata ukamwita hapa ukamwambia hebu kifungu hichi cha kwanza kisome. Naomba unisikize vizuri Mwanzia, wewe na wanaotazama. Yaani kuna mtu ni MCA ukampa BBI paragrafu moja, kifungu hichi kwa hisani yako nisome hapa mpaka hapa. Sasa angalia kitekesho. Kutamka baadhi ya maneno yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiingereza yatamshinda. Kufanyaje?
Kuyatamka tu basi.
Je, utayafahamu vipi? Kama kulitamka uwezi ili neno, utalielewa vipi ili neno la maanisha nini? Lakini lao wapata fursa ya kisiasa kwenye vyombo vya habari, no, imekuja tumeiangalia na tumeona ni nzuri kabisa, ndivyo atakavyosema. Lakini nakwambia mtihani wake mdogo, kifungu hiki hapa mpaka hapa, hebu soma alafu tufafanue. Wajua kuna watazamaji ambao hawajaiona, nataka kifungu kimoja. Sasa kipawa yeye utamwona maneno yanavyomshinda kuyatamka, na yeye ashafika kuwa watakaipitisha. Sasa najaribu kusema nini? Najaribu kukuambia kuwa Kenya, kwa sababu ya kujua hivyo kimsingi ulivyosema kuwa yatendekaje mambo kama haya wakati hali za maisha ziko hivi. Sasa hiyo kimsingi ndio linalopandisha zile ghadhabu na jazba na hamasa. Kwa nini hawa watu ibe paka wauze paka ardhi yote Kenya pia iuzwe? Hii ndio mijineno ya watoka watu, lakini hawajui kwamba ngoja ngoja ngoja, hawajui kwamba kwa ajuae awaona kiwango gani cha ghadhabu na hasira walichonacho.
Lakini wajua kwa nini Star nikakuuliza makusudi tu, kwa sababu wajua mimi nimepitia ripoti ya Goldenberg na nafurahi ya kwamba wewe uko nami hapa, kwamba unatuelekeza katika zile fahamu zako ambazo uko nazo. Mimi huenda nimesoma katika tu majarida na katika mitandao, lakini wewe ulikuwepo kipindi kile ukiwa na fahamu zako. Mimi nilikuwa ni kijana kidogo, lakini yani ninaposoma na nikiangalia majina ya wale ambao wamehusika katika sakata kama hii, yani serikali nzima
Ndio nakwambia tulia Mwanzia, ni ngoja. Unaona ghadhabu wewe inavyokusukuma, unaona ghadhabu wewe inavyokusukuma.
yani unajua ni jambo aliingia akilini.
Huyu anayetuangalia na atakayepata fursa ya kutuangalia siku zijazo hajui nani na nani muhusika, yeye ajua Pattni na Moi.
Vikao vya Bosire mimi nilikuwa na fahamu zangu, nilikuwa navifuatilizia sana.
Wewe nakwambia, anayetuangalia si kila atuangalia yajua Goldenberg nini. Hapa ndio makosa yalipo. Tunapokuwa hapa Mwanzia, lazima uweze kuona nje ya hapa. Haya ndio mambo yanayopelekea wakati vyombo vya habari kitu vikitumika vibaya, watu wanadhuriana nje, wanadhuriana kwa sababu sisi tunaopata fursa ya kukaa hapa kwenye vyombo vya habari, iwe ni video watu waona au watusikia kama redio, huwa hatuwezi kuona nje ya rumu hii tuliomo.
Na ndio maana nafikiri ya kwamba katika nukta yangu Star, nataka ifahamike ya kwamba hakuna jazba wala nini, ya kwamba naja katika yale maudhui yako kila wakati ambao unayakokoteza katika kipindi kama hiki, ya kwamba ikiwa kama hawa katika ripoti kama hii mimi nimeisoma, wajua sawa, mimi nina hisia licha kwamba sawa kuna yale vigezo na maadili ambayo vinaniongoza katika kipindi kama hiki katika kazi yangu, lakini wajua pia kuna mambo mengine yaingia akilini ya kwamba naja sasa katika maudhui yako ya kwamba twachagua kina nani, kama hawa wote wanaweza kugang up wakafanya jambo kama hili, tuangalia nini na sisi ndio tumewaweka katika nafasi kama ile. Sasa naja pale katika ule uadilifu ambao wewe unazungumzia.
Very good. Very good, very good. Sasa turudi jana, second liberation.
Naam.
Hapa ilikuwa yatokota second liberation.
Ukauliza ya kwanza ilikuwa lini?
Ngoja sasa naja pole pole. Hapa 1990 kuendelea, hapa ndio kuna ile ondoa section 2A, lazima multipartyism, one party rule, hatutaki, tushachoka nini, hawa ni wevi, ni wakati huu. Na haya ndio ya kimsingi yaliyochangia Goldenberg nini ile nikakwambia mpaka Anglo Leasing, yote yale sawa. Lakini wale waliokuwa wakiona hawa wanaofanya haya waiba, hawakupata fursa ya kuwaondoa hawa.
Watafanyaje hivyo kama wote ni wamoja?
Hawakupata fursa ya kumwondoa Moi.
Tukafanya hivyo mwaka 2002.
Very good. Alafu wao hawakuiba.
Ndio wale wale wamemng'atua na bado ndio wako na sisi bado hapa.
Nauliza tena kijingajinga, when was the first, kama hii ni second liberation ya Young Turks na nini na NGO zikatumika na civil society zikatumika na mabalozi, na nikakuuliza, ushaona balozi wa nchi ya nje iwaingilia siasa za nchi ya ndani though yuko na diplomatic immunity? Ushaona balozi wa Kenya akizungumza nje kuhusu serikali hii corrupt sana, waua watu ni balozi wa Kenya aweza kuambia America inside America, no, hivi mfanyavyo sivyo, mwaua watu Iraki nani?
Hapana, hakuna.
Wale walifikaje wakawa waweza kusema mpaka dhidi ya rais na watu wakawa washerekea, iwenda mpaka Kariakoo, Hempstone, wala nyama choma, balozi wa Ujerumani na kikia chake hapa. Kisha nitakwenda hatua moja zaidi.
Sheikh Dori alipokuwa balozi Saudia alizungumza, lakini angaa alitetea, manake kulikuwa na mabinti zetu, si mabinti zetu na mama zetu walikuwa ni kama wananyanyaswa kwa kiwango fulani.
Alizungumza kuhusu nini? Alikuwa azungumza dhidi ya serikali au dhidi ya matajiri wale mabinti zetu?
Oman ama Saudia, na si akizungumza kwamba jamani, akizungumza ya kwamba serikali ya kule Iweze kuangalia mambo kama yale, manake mambo kama yale yanafanywa unyanyasaji na huenda serikali ikawa haijui.
Ndio nikakwambia hapo walikuwa wazungumza dhidi ya serikali.
Lakini katika mataifa ya Ulaya la.
Hata huko bara Arabu Sheikh Dor alikuwa aomba serikali ya kule iangalie wale matajiri wanaopeleka watoto. Haikuwa iwazungumza dhidi ya serikali, alikuwa inyenyekea serikali kuwaangalia wale matajiri wanaokuwa wananyanyasa mabinti zetu. Tuelewane hapa. Hawa kina Hempstone walikuwa wazungumza dhidi ya serikali wazi wazi, hata Moi wazi wazi.
Lakini utapata mabalozi wengi kutoka mataifa ya Ulaya inapokuja katika mataifa yetu haya ambao ni third world, wanazungumza wakati mwingi sana inapokuja katika chaguzi zetu za kitaifa, general elections.
Very good, mimi sijakataa hayo, lakini wazungumza dhidi ya serikali, wanakuwa kama wanaharakati, wasahau ubalozi wao,
Kama kwa kiwango fulani huwa wanaegemea upande wa upinzani.
na anaweza kumpigia rais wao au waziri nchini mwao akamwambia, hebu waambie hao wafanya kitu vibaya na ushahidi huu. Ndio naona na Moi akikasirika alikuwa akiwafukuza, akiwaambia nchi zao lete mwingine. Sasa nyinyi hamjui tu diplomatically kwenda vipi, lakini utaona Mwanzia anaondolewa analetwa Istanbul.
Na kulikuwa hakuna uhusiano mzuri zaidi, kwanza balozi wa Amerika.
Sasa naja huko, tutakwenda huko Mwanzia, tutatoka tukienda sana
Tuko hapa kwa Goldenberg hapa.
Goldenberg. Baada ya kuwashawishi watu,
Lakini kuna nukta moja lakini Stambuli mimi huja niguse na kwa faida ya mtazamaji. Yaani wajua mimi kuna mahali nataka upaguse nisikie raha ya kwamba namna gani Goldenberg ni ufisadi? Madini yatoka wapi? Inakuwaje ya kwamba ikawa sakata?
ndio nikakwambia kwamba ubaya wako huwa unapupa na ndio hutodiriki kula tamu.
Naam.
Na si wewe tu Mwanzia, watu wote wa umri kama wako kwenye uwanja huu wa vyombo vya habari huwa mnapupa hivyo yani.
Sawa. Jamani Maanake sisi tunataka kugonga kichwa cha msumari kingali kimoto.
Sasa utawata mambo mengi nyuma huku, ni kama kuruka hapa mpaka kule, na haya ya katikati hapa, huyu anaitwa angalia utaki ajue, na untumia neno hujagonga pale nitakapo mimi nikafurahi. Kwani mimi niko hapa kukufurahisha wewe?
Na ndio tupate yani ule mtiririko vizuri.
Tulia sasa, mtiririko mimi ndio nitakutiririshia.
Sawa. Bora salama inshallah khair. Na mtazamaji, ikiwa unaungana nasi kwa sasa ni saa 12 kamili, kipindi ni Peupe, tunazungumzia masuala ya siasa na mamlaka. Niko na mzee wangu bila shaka kufanikisha kipindi kama hiki Peupe. Siwezi kuwa na mzee mwingine katika kipindi kama hiki isipokuwa Stambuli wa Abdillahi Nassir. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia na nafikiri kwamba hujapitwa na mengi. Tumesalia na takribani kama dakika 50 hivi kuweza kuhitimisha kipindi, maana ya kwamba kuna mengi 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 bado ambayo tutaweza kuyajadilia kwa pamoja katika kipindi kama hiki. We are streaming live katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa Online TV. Kwa hivyo unaweza kutundika, iwe ni comment, iwe kwamba unatutizama ukiwa wapi, tafadhali fanya hivyo, nasi tutapata fursa, nafasi ya kuweza, ikiwa uta like vile vile, nasi tutaweza kupaaza bila shaka, iwe ni jina lako, iwe ni ujumbe wako moja kwa moja hewani. Tafadhali. Naam, star.
Sakata hii Mwanzia, baada ya kuletwa ile fikra na huyo Kamlesh Pattni miaka ya 90, ilipata nguvu sana baada ya jopo la wizara kadhaa nchini kushirikiana, wakawa na kama kongamano, wakawa ni watu ambao watakuwa na kama kamati, interministerial committee, ambao wao watakuwa wako sanctioned by, yani ni jopo ambalo limeundwa na ofisi ya rais, lakini ndani ya ofisi ya rais mmoja katika watu wakubwa walioteza dori kubwa kwenye mambo haya ni bwana mmoja alikuwa akijulikana kwa jina la Hezekia Oyugi, ambaye alikuwa ni katibu wa kudumu katika ofisi ya rais inahusika na usalama wa nchini.
Naam.
Hezekia Oyugi. Huyu ulikuja wakati ikawa hata watu hawajui baina ya yeye na Nicholas Biwott nani ana nguvu zaidi nchini. Yule watu wakimwita total man.
Total man.
Kwa hivyo nataka anayetuangalia na kutusikiza ajue nguvu iliyotumika kwa kushawishiwa na Kamlesh Pattni kwamba hili lao rais atalikubali, basi wazungu watafanya adabu, watakuwa hawezi kutuchezea. Hezekia Oyugi, maoni yangu, alicheza dori kubwa sana kwenye kumshawishi aliyokuwa in charge wa special branch
Hicho kilikuwa ni kitengo maalum cha
ujasusi,
ujasusi
ambaye anajulikana kwa jina la James Kanyotu. Mpaka James Kanyotu akawa yeye atakuwa atataka kuwa kama shareholder na atajidai yeye ni mkulima kwenye karatasi nyaraka za kuweza kuthibitisha Goldenberg International Limited, yeye atakuwa ni katika watu pia wana hisa ndani, lakini atajiandikisha kwa yeye alikuwa ni mkulima farmer. Kisha kuna majina yatajika kama Naushad Merali, na ukumbuke Naushad Merali ni Firestone East Africa ile, Samiri Investment Company Limited ile, kuna First American Bank ambazo na yeye Kanyotu pia alikuwa ni mmoja katika watu walio na hisa pia kwenye First American na makampuni mengine mengi. Sasa kwa ufupi, haya yote yatakwenda mpaka yataingia kwa waziri wa masuala ya fedha ambaye alikuwa ni George Saitoti. Anachotaka Kamlesh Pattni ni barua tu kutoka kwa yule kuwa ni authorized yeye kufanya biashara hiyo. Na mbali na hayo, ingawa kulikuwa na kanuni za kupata kitu kidogo kufanya biashara kama hiyo, yeye aliongeza kuwa na katika hii kanuni, ikiwa nipate 20%, mimi ningependa iwe nikiwa nitaweza kufanya biashara na mkanufaika, basi 35% iwe ni zangu kama commission vile. Nachojaribu kusema ndugu yangu Mwanzia, ndio waona nakwambia twende pole pole. Haya majina nilokutajia lao yafanya biashara na mimi kwa ruhusa ya serikali, wewe waona waweza kunisongelea mimi ukanigusa? Haya niliokutajia mpaka sasa, hata huyu Naushad Merali muondoe. Hii Pattni, Hezekia Oyugi,
Interior,
katibu wa kudumu
katika Wizara ya Usalama wa Ndani.
na mkubwa wa Special Branch National Intelligence Service. Mimi nafanya biashara na hawa, wewe waweza kunisongelea? Hata ile sasa tuna baraka za rais kwa bana, asema mubarikiwe, endeleeni. Watakuwa interministerial committee inaundwa ikasema naam, hichi kitu chaingia akilini hapa wewe. Kwa nini mimi naieleza hivi Mwanzia? Zile ghadhabu nataka kwanza zitulie, tuelewe hichi kitu ni huyu mtoto wa Kihindi, maanake Pattni atoka Kibokoni hapa, familia yake najua mpaka duka lao lilipokuwa hapo original. Sasa tuangalie mapana yake, mbona mafana ya huyu kondoo wa kutindwa, kumbe si yeye. Yeye antumiwa na nani atakataa? Ukipewa nguvu hizo zote na serikali iwe ya kuhifadhi, we kazi yako nkutukua huku na kuuza, ikitoka Kongo, ikitoka Zimbabwe, si hatutaki kujua, si tunataka uuze dhahabu na almasi ili tupate pesa za kigeni. Na katika haya mambo yanayotokea hizi maskandal kama hizi nyingi, utaona pana mtoto wa Kihindi ndani, lakini yule huantolewa kama chambo, wenyewe wanjificha kwa nyuma.
Sasa tunapozungumzia ufisadi kama wa Goldenberg, hata ukitaka kuwatukua wa Hezekiah Oyugi na huyu James Kanyotu, wote washatangulia mbele za haki. Hata rais ashatangulia, lakini hawa James Kanyotu na Hezekiah Oyugi
Paka George Saitoti pia
hawa walikuwa hawawezi kufanya bila idhini ya rais, lakini huwezi kumshika rais kwa namna yote, hakuna ushahidi wa kukonesha yeye amfanye, kwa sababu kulikuwa na interministerial committee pia inkutana ikakata shauri ni huyu. Halikadhalika Anglo Leasing, kama nilivyokuambia jana, watu wankutana, minutes za mkutano hata ukurasa mmoja hukujaza. Anglo Leasing 2001 ilikuwa sikano.
ilikuwa ni KANU,
Sasa mbona alafu na nani katika hao walioko chama chochote sasa hivi waliomo kwenye hatamu ambaye alikuwa hayuko KANU wakati huo?
na kukawa na tetesi kwamba Rais mwenda zake Moi kwamba nafikiria kwamba hakuwahi kufika mbele ya tume ya Bosire.
Ndio nakwambia huwezi kumleta mbele ya tume ya Bosire kwa sababu mpaka una ushahidi wa kutosha.
Maanake kulikuwa na ule
Hata Kibaki baada ashapelekewa za Anglo Leasing, kwani hakuona 2001 kuwa bana hapa ilikuwa KANU moja. Pili, 2001 KANU hata mimi nilikuwa kwa KANU ili yeye Kibaki.
Na sasa hilo jazba lilikuwa ni la nini mwaka 2002 wakati
Kwa sababu huwa mwatumiwa na vyombo vya habari nyinyi, vyombo vya habari de Kenya itakufa na nini headline. Hakuna atakaye kuingilia ndani, wewe peleleza. Hata nyinyi mkichambua magazeti, baada ya paragrafu mbili, mafungu ya maneno mawili haya ya kwanza, huku chini huwa kwa rudiwa yale, hii habari juzi tulichapisha kwanza na hii habari ilitokea mwaka huu na huu na huu, huwa arudia tu maneno yale yale, mafungu mawili tu ya maneno ya kwanza ndio habari mpya.
Maanake jazba lililokuwa mwaka 2002 wakati ni kama tuona kwamba, na ndio ukazungumza kuhusiana na masala ya liberation sijui nini, inaonekana kwamba ni kama tulikuwa tunajikomboa kwa kiwango fulani kutokana na uongozi wa Moi wa kipindi cha miaka 24. Ikawa yani ule mshahasha ni kuhusiana na hizi sakata kama hizi za Goldenberg na Anglo Leasing, ya kwamba sasa Moi amepatikaniwa. Ilikuwa kati ya mambo ambayo yalikuwa labda ya mweke chini inapokuja katika masala ya ufisadi, ilikuwa ni masala Goldenberg na Anglo Leasing. Lakini la kushangaza ni kwamba wale wale ambao wanamkashifu walikuwa naye katika utawala wake.
Ngoja sasa, mbali na Moi kwenye upinzani ili kuundwe Ford, nani walikuwa mstari wa mbele mwanzia? Wakumbuka wewe?
Kina Tinga.
Kabla ya kuja mzee Oginga Odinga mwenyewe Jaramogi, nani walikuwa ndio wako mstari wa mbele mwanzo kumpinga Moi wakiwamo ndani ya KANU?
Labda utukumbushe hapo tafadhali.
Charles Rubia na Matiba. Charles Rubia, wao ndio watakao scout kutafuta nani wataunda Ford ili sasa kuwe kunaanza vuguvugu la kumwondoa Moi.
Na Matiba. Mwaka multipartyism 92.
Ndio nakwambia wawe wanaanza hata mapema, lazima kulikuwa na maneno yazungumzwa mapema. Kwa nini sasa? We ni mwanahabari, ndio nikakwambia mambo mengine tafitini jamani, na nitakavyoeleza ni maoni yangu, si Al Shifaa.
Sawa.
Charles Rubia ana jumba laitwa Chester House. Chester latokana na jina Charles na mkewe Esther, ndio Chester House. Sawa. Chester House wakati ule ilikuwa international media yote iko pale kwenye jumba lile. Ukitaka Reuters, ukitaka BBC, ukitaka CNN utazipata Chester House. Matiba alipata umaarufu sana kutokana na michezo alipokuwa akisimamia wizara. Sasa wale mabalozi wa nchi za magharibi waona wao ni wajinga kuchagua watu hao wawili ili kuanzisha harakati Alafu watu watafuata, watalekeza na kina mzee Jaramogi Oginga Odinga na nani Masinde Muliro na kisha wakachagua na watoto maalum, Young Turks, kwa nanyi mtakuwa waangalie wale waliochaguliwa na umaarufu wao na ujuzi wao kuhusu kanuni na masuala ya katiba. James Orengo akiwa mmoja, Paul Muite mwingine, Gitobu Imanyara. Waangalie sasa, mimi najaribu kukupa picha ili uione kama wakati ule ulikuwa huioni. Sasa iwapo wewe utawatia vumbi hawa, ukumbuke international media iko katika mmoja wa wanaharakati wetu Charles Rubia, ndio ana all international media. Kwa hivyo ukigusa mmoja, ulimwengu mzima wajua kutokana na huyu kwamba jamani, hawa waonea hawa. Sasa ni rahisi kwa sababu
Na ulivyovitaja ni vigogo kweli.
Na kwa sababu walikuwa na pesa wakati huo, kila mmoja ukimwangalia Charles Rubia, ukimwangalia Matiba, kila mmoja ana pesa zake. Kwa nini intelligence ya Kenya lange kwa pesa za toka nje zikija wangeishtukia? Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi kutumia pesa za hao, alafu kama tutawaekea haina neno, tumia ni pesa zenu to the last penny, mtazikuta kule.
Katika akaunti ambazo ziko nje ya taifa ndio zile zinaitwa Swiss accounts,
Ni offshore, zaitwa offshore accounts.
offshore Offshore accounts, all right.
Wapenda tukuwekee wapi?
We?
Sasa mimi naiangalia hivyo, ndio nikakuuliza when was the first one, ikiwa waona wakati huu, hii ni second liberation. Ya kwanza ilikuwa lini kwanza? Kwa sababu kuwa na ya pili lazima ilikuwa kwa ya kwanza. Sasa walichofanya wengi, kama wajua au hawajui, kwa mwangalio wangu mimi ni yale ninayokuambia kila siku, si kwa sababu lazima aondolewe Mwanzia nkae mimi. Wao walichotaka ni kwa awe ashakula. Ndio Githongo akatoa buku akasema it's our turn to eat. Naondolewe huyu tule sisi. Hakuna marekebisho aliyofanya. Ndio leo utaona wale walikuwa mbele kwenye harakati hizi, ukija kwenye masuala ya kuiba ardhi utawaona. Ukija masuala ya maskandali ya mahindi, ya mafuta, ya nini utawaona. Ukija Anglo Leasing walikuwako kwenye meza kama mawaziri yakijadiliwa na wakapitisha. Kama hivi wetu leo walikuwako kwenye meza yakizungumzwa mambo ya SGR wakapitisha kwa ijengwe SGR, na leo watu wakiandamana na wao wamo kwenye maandamano. Sasa hivi ndivyo Mkenya anavyofanywa mjinga.
Kama wale mengine pia wakati wakitia saini za mikataba walikuwepo, lakini leo wanakuja kusema vingine.
Ndio ilivyo, ndio nikakwambia ni sasa ishazoeleka, ni dasturi. Kitu kinachotakana kufanyika, narudi pale pale mwanzia. Kwa jamani, jazba punguzeni na hamasa muhimu sana. Watu wowote ni waelezwe mambo mpaka yawaelee, wawe waweza kufanya an informed choice, waweza chagua kitu kutokana na kuwa wana taarifa kamili za haya mambo na udhaifu wake na nguvu zake na vitisho vya kutokuwa wajua. Ikiwa hujui pana kitisho gani cha wewe kupotoshwa. Ndio malengo ya Peupe, ndio nikawa nasisitiza si masuala ya chuki. Waona mpaka sasa hivi hatujasoma hata terms of reference za wale kina Bosire walikuwa wachunguze Goldenberg kwa misingi gani. Waona tuko kwenye utangulizi tu, na angalia imefika saa ngapi. Terms of reference za Bosire ni kama peji 3 hivi au 2 3, ambapo tukizisoma lao tutataka zitafsiri kwa Kiswahili, basi kipindi kitakwisha, hatujamaliza hata ukurasa mmoja. Kisha tukishaziona terms of reference, Sasa ndio tuweze kuangalia, je, basi waliweza hawa kutatua ili tatizo? Waliweza kuwatambua? Alafu tuangalie, okay, kama waliwatambua alafu kulifanywa nini? Hawa wengine washakwenda mbele zake, Oyugi, Kanyotu, Saitoti washakwenda. Na hawa ndio key players, ndio waasisi wa huu mchezo. But ni yuko atumia pesa zake kama kufanya kitu. Na ripoti yenyewe iko kwenye kabati kama hata haina maneno yoyote.
Katika maktaba imewekwa tu basi hapo ina vumbi. Nasikitisha mambo mengine. Katika streaming yetu live kuna Khalil Ali anasema asalamu alaikum, nawapata vyema.
Ndio. Wa alaikum salam.
Anasema yuko Riyadh, Saudia, anasema tuko pamoja.
Shukran, shukran,
Yahya kama kawaida akosi kipindi. Mukatir anasema ahlan wa sahlan, Ami na Mwanzia tuko pamoja jioni insha Allah.
shukran Yahya.
Mzungu Royal Mbwana anasema Star na Mwanzia, malumbano mazuri ya kuelimisha, Mungu azidi kuwaongoza nasi tupate elimu.
Amin, amin, amin.
Asante, shukran. Abu Awadha anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wakenya na wanasiasa wengi wao ni vichwa koko na ushindani, wapendelea kupitisha jambo bila kufahamu uamuzi za ushindani na matokeo likiwa ni hasara kwa nchi. Asante sana Abu Awadh. Omar Muhammad anasema ndugu Star na Mwanzia, Kenya ni nchi pekee ulimwenguni ambapo toka tupate uhuru mwaka wa 1963 ni kwamba watu waiba na bado haijafilisika. Ragish na Babies anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sweet Baby Mwangi asante sana, anasema na tutizama akiwa Changamwe, huu ni jirani yangu.
Shukran.
Ali Sharif Abdallah Tahir anasema asalamu alaikum, tuko pamoja tena sana.
Wa alaikum salam. Shukran.
Sudi Fumba anasema asalamu alaikum, tuko pamoja.
Wa alaikum salam.
Fatma Said anasema asalamu alaikum, tuko peupe.
Wa alaikum salam.
Habib Sahle anasema nawapata vizuri sana nikiwa ndani ya Riyadh, Saudia.
Shukran, shukran sana. Karibuni nyote ndugu zangu, natumai mwanufaika na kwenu sisi tunataka dua, dua tu, kwa sababu tunapozungumza maneno kama haya ni maneno mazito, na tunavyoyaeleza sisi tunajua yaathiri vipi na yaweza kuudhi wengine wakaona huyu kwa nini asema mambo haya.
Sana sana.
Lakini na sisi wengine tumpata bahati ya kuzaliwa kwenye dini ambayo wajua kwamba watoka kwa Mungu na utarudi kwa Mungu. Tunapoyazungumza haya, kulikuwa na wawakilishi wakati huu wote, hawakuwa wasema wao, sawa. Hali hii inatukumba tena sasa hivi, kuna masala ya BBI haya watu, na nimekuambia BBI ni chombo cha kuvuka kwenda kwenye kurekebisha katiba, Kenya Constitutional Amendment Bill 2020.
20 exactly.
Kwa hivyo BBI sio lengo, lengo ni kurekebisha katiba. Na narudia kwa faida ya wanaotuzama na wanaotusikiza, wewe hata kama una MCA wako akija, we mtagulie we kifungu cha maneno, mwambie soma hapa mpaka hapa.
Lakini hivi nafikiri kwamba Goldenberg tumeigusia kwa kiwango cha haja, na nafikiri kama ulivyotaja utangulizi, na kama kuna masala mengine utaongezea, lakini kwa sababu umetaja BBI na nafikiri kwamba ndo jambo ambalo limeleta msisimuko inapokuja katika siasa zetu za taifa hili la Kenya. Star, wajua kufikia hivi sasa mimi sijawahi kupata msimamo wako haswa ni upi, na kwa heshima na taadhima, sawa, tushapambana katika mijadala. Nafikiri kwamba kuna mojawapo ya mijadala ambao tulifanya sisi kama Al Shifaa hapa na tukakualika. Kuna mjadala mwingine ambao pia tuliufanya tukishirikiana na kina Maura Abdullah Bwana Maka, ulikuwepo pale. Lakini Star, nafikiri kwamba tuko katika kipindi Peupe, na mtazamaji ni kwamba huyu mzee wangu ni kwamba katika kubuni kipindi kama hiki yeye ndo alisema kwamba Mwanzia situkiite kipindi Peupe. Sasa mimi namuuliza makusudi leo Star, kama juzi nilivyokuuliza utapigania ubunge upiganie, ukanijibu vile ulivyonijibu. Leo nataka nikuulize tena pale uwanja Peupe hapa leo ya kwamba wewe msimamo wako ni gani kuhusiana na BBI?
Tafadhali.
Wapenda nikujibu.
Wewe binafsi sasa.
Aliwafanya mpaka brother niwacheke upande ule. Yaani nikataka kujibu pia niambie ngoja kama ile ngoja. Lazima mimi nijibu vile atakavyo yeye, mimi nijibu. Sina tena uhuru sasa.
Na mimi sitaki laana ndogo ndogo jamani humu.
Nimekuuliza, hukuniacha wewe unirukia tu.
Naam. Sija kurukia manake wewe
Ndio nakuuliza sasa, wewe wataka nikujibu moja kwa moja au wataka nikujibu unifahamu mimi nasema nini?
moja kwa moja alafu tufahamishe kwa nini.
Mimi naona kwamba hatujawa tayari kwa haya wanayotupelekea na BBI na urekebishaji wa katiba. Hatujawa tayari kwa sababu
BBI ni nzuri.
BBI ni nini? BBI?
Si tutengeza jamani, tuambiwa kwamba tulifika Kanaani. No, tulifika mto Jordan tukapata kwamba kuna mamba. Sasa ni kwamba tutengeze madaraja tuvuke.
Wewe waamini Jordan kuna mamba? Wewe hujasoma Biblia?
Nishaisoma Biblia, lakini nasema yani katika ile mitazamo ya kisiasa ya kwamba tuko katika mto Jordan, ya kwamba kuna mamba. Jamani, tulikuwa tunaenda katika nchi ambayo ni ya asali na maziwa, lakini tumepata kwamba kuko hivi. Jamani, si tutengenezeni madaraja tuvuke pamoja.
Mi sikulaumu, wajua, kwa sababu lugha ya Kiswahili wewe hujui.
Ala, tena.
Hiyo ndio hujui mwanzia. Kama wenda nchi ya asali na maziwa kutakalika kule kweli? Hii asali hakuna watengezaji ile asali. Nani anayetengeza asali?
Sasa na ndio sasa wewe, na ndio mimi naja kwako, wewe hujaisoma Biblia.
Nani anayetengeza asali? Ngoja.
Maanake ukijua Kanaani ilikuwa ni nchi gani, ilikuwa ni nchi ya ahadi, hakuhitajiki wewe nani kutengeza asali, yatengenezwa na Mwenyezi Mungu.
Nani? Na nani? Nani atengezaye? Ala, siku hizi ankuwa atengeza asali Mwenyezi Mungu, si nyuki tena.
Wewe wana wa Israeli walikula mana.
Wana wa Israeli ni kina nani? Wewe ona ni hao wenye macho ya bluu. Kwako mtoto wa Israeli ni yupi? Kwanza neno Isra, ngoja.
Mtazame.
Neno Isra, ngoja.
Subiri kwanza star.
Neno Isra na neno El ina maana gani?
Star. Sitaki tupotoke kutoka.
Hatupotoki, tutakula kama dakika 5.
La.
Kwa sababu wewe unaingia kiwanja ukijui, lakini wewe unaona mimi sikijui.
Dakika 5 ni nyingi katika kupotoka.
Tena nitakufanyia kwa vile mpeupe, nitakuletea na ushahidi, alafu nitakupa wewe usome makasisi kama 70 mnaowafuata wansema nini kuhusu mambo hayo. Naona Biblia? Ona Biblia
Najua utaanza kuniuliza maswali mingi.
ikitoka Kiebrania, ikiingia Kiyunani, Kigiriki, ikienda Kitaliani, ikiingia Kiingereza, hakuna kamili.
Kigiriki, naam. Naam.
Ilikuwa lishapotoka potoka maneno yake.
Kiebrania lakini ndicho asili.
Lakini hamusomi Kiebrania, nyinyi mwasoma Kiingereza au kwa
Lakini tafsiri zimekuja Kigiriki na ikija katika hizo tafsiri zingine sawa.
Si mimi nisemaye, nitakuletea na ushahidi kwamba kasisi 70, alafu nitakuuliza katika hao wewe wamweza yupi?
Hivi sasa wataka kuniambia hakuna tafsiri, sawa?
Sio tena lile lililokuwa kwenye lugha ya Kiebrania, kwa sababu lilisafiri kenda Kiyunani, Kiyunani likaenda Kitaliani, Kitaliani likaenda Kiingereza. Likifika King James Version hakuna tena complete Bible. Si mimi narudia, kasisi 70 ambao nikikonesha nitataka uniambie wamweza yupi katika hawa.
Sawa, nafikiri ya kwamba nafikiri inapokuja katika masala kama ndio nikakwambia sitaki tupotoke tutoke nje ya mada.
Hatupotoki, wewe wajaribu kuteleza tu. Mimi narudi huko huko kwenye BBI, lakini tu haya nakwambia.
Sasa mimi wewe wataka kukwepa jambo ambalo nimekuuliza.
Sijakwepa, nimekuambia dakika 5 tu, dakika 5 nini?
Ndio ngasema kwamba tafsiri.
Wewe umegusa Biblia alafu ukaniambia nafikiri wewe hujasoma Biblia. Sasa hapo ndio mimi nakupiga.
Manake wewe kama unajua Kanaani kulikuwa kwatoka maziwa na asali namna gani, utaelewa.
Mimi kama unavyonifanya wewe nieleze, wewe weza niambia yatokaje Kanani maziwa na asali?
Na ndio nikasema wakumbuka chakula chaitwa mana. Huwezi kubali, manake wewe imani tofauti hizi, lakini ahlan wa sahlan ya kwamba
Mimi nafikiria, mimi nakwambia, na nikikuchukua kwangu mimi wewe utaona kama wewe hujui Ukristo.
jamani.
Nikikutia kwenye maktaba yangu nikwambia soma sasa Ukristo, jasho litakutoka Mwanzia.
Kwa hiyo tukitoka
Na unajua ushagusa button ambayo huiwezi, nitakubebea mimi, nitakuletea hapa nikwambia haya, zungumza sasa hili hapa.
Sawa, najua wewe utatoka huko wa Efeso
Nitakuletea Biblia, nitakuletea wacha ile mambo ati oh, mpe Marko 12. Sendi kule mimi.
utatoka wakati wa Efeso Areopago kule nini na nini uje mpaka
Mimi nitakueleza, nakwambia kasisi wangapi? 70. Buku nene kama hivi. Alafu nitakuonesha hawa wasema nini kuhusu Biblia. Lakini nitataka uniambie katika hawa 70 wewe wamweza yupi? Kama huna umwezae, sasa mimi nitakupa ruhusa wewe ufuate kasisi umpendaye wewe, umuoneshe ile, alafu mwambie yeye kuhusu hao wasemaje hivi. Na kila mmoja utamsoma yeye ni nani kwenye kanisa.
Sasa na ndio mimi hapo, mimi na wewe hapo hatutaendana, maanake mimi siwaamini makasisi. Hakuna kasisi ninayeamini hata mmoja.
Sasa ni kama mimi nikikwambia mimi siamini mashehe, mimi sasa mimi
Na ndio tukaja pale, tutarudi pale pale kwa mashehe juzi tukilumbana mimi na wewe hapa, malumbano mazuri, ukiniambia kwamba sasa huyu shekhe hawa waadilifu hawa, wakumbuka.
tuliulizana kuwa katika hizi elimu ambazo watu waambia haya ndio yatakuwa vigezo vya kumpa mtu cheo hichi, kuna uadilifu hapa kwenye maneno haya?
Alafu wakumbuka ukinipatia mfano gani? Hivi sasa hawa ambao tumewaweka katika nafasi kama hizi, maustadhi, mashekhe, ukipita wasikia mawaidha anaotoa ni kuhusiana nini?
Yeah.
Masala ya chumbani tu.
Kwani ni mambo ya kwani ni sasa ndio ubaya wako.
Tuachane nayo, sitaki tuteleze zaidi hapo.
Kwa sababu gani? Technically ukifanya hivyo then atakaiona kanda siku yoyote itakuwa wewe sasa uniweka mikono.
Atairejezea mahali ambapo ulizungumza, na ndio maana kuna mtiririko wa vipindi.
Haiwezi kurejezwa, utabidi uniache nikujibu.
Haya, sawa.
Huwa hupiti kule aliko yule shekhe, iko kwenye mitandao, si ndio?
Sina
Wewe ukunisikia, wewe si ulikuwa kwenye mkutano ukanisikia nikikwambia hakuna adabu, hakuna dasturi, hakuna maadili
ukasema turudi kule tulikotoka.
ya Kiislamu. Uislamu ni mfumo wa maisha uliokamilika, una njia zake.
Nilikupata vizuri sana katika mkutano, kama ona ulizungumza vizuri, ukasema ya kwamba tatizo ni kwamba zile tamaduni zetu, tarbia yetu ndio tumelegeza, tumewacha kabisa.
Ya, sasa kila moja mjuaji. Sasa mambo ya kimsingi ya dini ya kujenga mioyo, ya kujenga fikra yantupwa. Maswala ni hayo. Je, mke wako waweza kustarehe naye hivi? Haya ndio maswala yaliyoko.
Jamani, dakika 5 zimkwisha.
Turudi kwenye BBI.
Nilikuwa nimekuuliza swala na
BBI ni nini? Hujajibu wewe, wewe ndio utelezaye.
sasa mimi sitaki nijibu kuhusiana kule, manake kule nilipojibu nimeona umenipeleka vibaya. Sasa mimi nasema BBI ni Building Bridges Initiative bas.
Briji za nini? Kwetu mtuvunjia briji zilikuwako hapa Nyali ya zamani. Hii briji hii ya nini?
Unajua kuna mwelekezi wangu hapa inapokuja katika masuala ya BBI wanapenda sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Bragen Maina, yuko nyuma mitambo. Inapokuja katika ishu kama hizi huwa anapenda sana masuala haya.
Sasa ndio na mimi nakwambia, mimi ninavyoiangalia, nimekwambia vizuri. Wajua ubaya wako Mwanzia, wapenda kurukaruka.
Sasa wajua mimi
Ngoja leo wasikilizaji na mnaotutazama, leo nimemwambia BBI ni kama kumtia mtu mchanga wa moto, ni kitu cha kuvuka kwenda kwenye Kenya Constitutional Amendment Bill.
Exactly. Na mimi sijakataa hiyo.
Sawa? Sasa wewe wanuliza mimi nini swala hili litatoka wapi kama nishajieleza kuwa BBI ni nini?
Star, kwa heshima na taadhima, mimi nimekuuliza tu swala moja ya kwamba wewe BBI unahisi ya kwamba sawa, kwanza kuna daftari, alafu kuna yale marekebisho ya katiba ambayo umeyazungumzia, sawa, tuko sambamba hapo. Lakini wewe BBI kama daftari umelisoma, unalionaje? Liko sawa? Na wewe msimamo wako ni upi kuhusiana na BBI?
Sasa yale waliomo kwenye BBI waliokuwa wakikosana ni mimi na wewe au ni Raila na Uhuru?
Tafadhali. Aha. Ilikuwa ni nani na nani kwani?
Mimi na wewe tushawahi kukosana? Si tunajuana karibu miaka 15.
Kweli?
Tushawahi kupigana ngumi mimi na wewe?
La.
Sasa waliokuwa wakipigana waliouana ni mimi na wewe au ni wao wale wafuasi wao?
Na wafuasi ni nani? Si ni mimi na wewe?
Mimi simo chama chochote, siko ODM, siko Jubilee. Wewe vipi bwana?
Ala?
Ala?
Sijaingia hata KANU mimi.
Ala?
Maisha yangu mimi sijajisajili na chama chochote.
Na juzi wewe hapa ndio wasema kwamba uko tayari kusimamia chama chochote cha kisiasa.
La. Sijasema hivyo, wantia maneno mdomoni.
Wewe juzi hapa Stasi, nimekuuliza hapa mimi juzi ya kwamba kama uko tayari ya kwamba unaweza kusimama labda nafasi yote ya kama kiongozi wa kisiasa, ukaniambia nini?
Nikakujibu kwamba kusimama huwa si wewe, ni watu wenyewe.
Ni watu wa kuendorse.
Sasa mbona wanitia kwenye vyama Mwanzia?
Lakini mbona hivi Star wewe huwa unakuwa mgumu sana katika kukubali mambo?
Kwa sababu mimi ni mtu ninafahamu zangu, naelewa mambo. Mimi huwezi kunipeleka kama vile unzoea makorokosi wako kwenye redio.
Mtazamaji, mwamuona huyu kina Muhammad, jamani, wajua kuna mashabiki humu wanakutizama tu.
Wewe waona wale wote wako, ngoja, wewe waona wale wote ughaibuni, wewe waangalie hichi kipindi kwa sababu ya nani?
Kwani wewe Sasa si kwa sababu yako, manake ndio tunasema sema na Star.
Sasa waniuliza tena kama wewe wajua watu wa kuangalia.
Sasa si ndio waangaliwe. Sasa wewe kwa nini hutaki kutangaza msimamo? Kwa nini wewe unakuwa mgumu katika kutangaza yani msimamo? Mimi nimekuuliza tu
Sasa wewe wapenda mimi nitangaze vipi? Yaani mimi niko ODM au niko Jubilee?
maswala Star, kwa heshima na taadhima, tafadhali.
Wachana na mambo ya heshima na taadhima. Wewe waona mimi sura yangu mimi naweza ingia ODM au Jubilee?
Wewe ni mwanaharakati.
Si mwanaharakati, mimi ni mwanati ambaye mimi najijua vizuri, na nimekuambia kutoka tuanze kipindi, nimekupa paka mimi nyumbani kukoje.
Sawa.
Mimi huwezi nifananisha na wanasiasa wenu hawa.
Star, tutarudi pale pale tafadhali. Mimi nakuuliza msimamo wako
Mtu hata ukimuuliza kabla uhuru kulikuwa nini hajui, na wewe wamwona ni mheshimiwa mwanasiasa.
hivi Star,
Sasa wamfananisha na mimi Mwanzia?
hivi Star Peupe, manake jamani mtazamaji, tunataka kujua msimamo wa Star leo ni upi. Wewe hivi msimamo wako, manake wewe mbona basi unapoalikwa katika mijadala BBI waja?
Sinaja kuwaeleza tu imani yangu vile ni vipi.
Sasa ndio tueleze basi, kama unakuja katika mikutano vikao kama vile, basi tunataka kujua wewe leo msimamo wako ni upi.
We mwenyewe usema nilikuwa kwa wakati kina Bwana Maka, nilikuwa kwa huo Al Shifaa.
Ndio. Ndio.
Hujajua tu msimamo wangu, basi we koko. Basi umwanzia koko. Kumbe mimi nafanya kipindi na mtu ambaye kichwa hakishiki. Masaa mawili matatu twazungumza BBI. Mpaka Bragen Maina amentilia oe kauli ya Stambuli. Bado hujajua msimamo wangu.
Nataka leo katika kipindi Peupe. Ilikuwa ni katika mijadala yetu ambayo tulikuwa nayo nje huko. Lakini leo katika kipindi Peupe.
Mimi sipelekwi na wanasiasa wa Kenya. We vipi kichwa chako?
Ala.
Hakuna mwanasiasa Kenya aweza kunipeleka mi kichwa changu Mwanzia.
Sasa nafikiri
Sasa wewe ndio wataka ni test atuona wewe utanipeleka mimi, angalia akili.
Star, nafikiri kwamba tukumbuke tuko katika we are live, eh?
Nani sasa ansahau, mimi au wewe?
Takribani jamani, mtazamaji, takribani
Ngoja alosahau kama tuko live ni mimi au ni wewe?
manake nataka kuamini kwamba na kuweka katika nafasi ambapo wewe
No, wewe ulivyowatangazia wale kama leo huyu naye nitamtia kona. Mimi nafikiri wewe paka utie tizi upya.
Jamani, utamu wa kipindi Peupe ni mambo kama haya. Yaani paruanja tunaweka mambo peupe, lakini huyu bwana ni mzee wangu na mimi sitaki laana ndogo ndogo. Mtazamaji, siku ya Jumanne hataki kutangaza msimamo.
Mimi nakwambia hawa wanaoniangalia wajua hata wewe pia wapotea sana.
Sawa,
Hawa wengine mimi ninawalea, wengine ninakuwa nao. Wao wajua wewe wapata tabu stili gani kuhusu mimi. Hawa wanijua kutoka chimbuko langu.
Lakini sawa, kwa ile heshima ambayo tunakupatia Star katika kipindi kama hiki, na nafurahi ya kwamba tumekileta katika yani tumekitiririsha namna hii ya kwamba hivi wewe mbona huo unakuwa mgumu katika sawa, utasema kwamba Mwanzia, kwani hukusikiza maelezo yangu tukiwa Al Shifaa mjadala Mauri Abdallah Bwana Maka tukiwa sasa
Sasa ngoja Mwanzia, wewe waniuliza swala alafu una kitu ya akilini wataka nijibu hivyo.
La, mimi ni kwa
Kama si hivyo, kwa nini nikijibu nitakavyo mimi lazima mimi nije pale pale utakapo wewe?
basi toa maelezo angaa katika kwa faida ya mtazamaji wa kipindi Peupe.
Ya nini? Zaidi ya kukombea wanasiasa Kenya hawezi kunipeleka mimi, kichwa changu iko zaidi ya hiyo. Wewe waona haya yote ninayokueleza kwenye hichi kipindi, kuna mwanasiasa anaweza wakilisha maslahi yangu kweli?
Hivi Hivi maana ya kwamba namna ambavyo wewe umejitokeza na kuzungumza hapa, maana unaipinga moja kwa moja BBI ya kwamba wewe uipendi namna tu yani
Maneno yako na nayaheshimu, maoni yako na nayaheshimu, mi yangu mimi watu wanisikia. Sasa wewe wanisemea mimi au wazungumza maoni yako kuhusu hivi mimi ninavyokujibu hivi? Wewe waona wale waniangalia wote wale waona mimi ni mjinga kwa siwezi kujieleza mpaka wewe uwaeleze maoni yangu, mimi siipendi, mimi sifanyi hivi.
Mimi kwa sababu tuko pamoja katika kipindi najaribu kwa, yani namna mimi hata nikichukua kijipande cha takriban dakika 5 zilizopita, maana kwamba wewe msimamo wako ushajulikana ni upi.
Chukua ukitoe hicho tu. Sasa mimi nakuuliza wewe, msimamo wako ni upi kuhusu BBI?
Mimi mtizamo wangu kuhusiana na BBI moja kwa moja nitakwambia kwamba BBI iko na vipengee na nazungumzia Amendment Act.
Shaona Bragen, wapinga waiunga.
Subiri. Subiri. Napinga naiunga.
Wapinga au waiunga?
Naiunga naipinga.
Haiwezekani. Sasa huo ni unafiki pande mbili.
Niko kati kati.
Haiwezekani.
Maana si uniulize kwa nini?
Sitaki kujua.
Manake wewe nimekuuliza.
Wapinga waiunga, naipinga unaiunga. Mimi nimekujibu, sipingi, siungi wala siitambui.
Manake star Na kwa nini basi waje kwa mijadala ya BBI wewe?
Kwa sababu mpaka munishawishi, kwa nataka nishurutisha wewe au kunishawishi?
Sasa mbona wewe hujaniuliza mimi kwa nini niko kati kati pale?
Uko katikati itakuwaje katikati? Au wewe ndio huyo ambaye ogopa mamba uko Kanani?
Na ndio maana tunataka tuwatengeza madaraja hapa.
Daraja. Hiyo ya float hiyo kama ile ya Likoni.
Yaliwatoni.
Haya.
Mimi mtazamo wangu on a serious note, mzee wangu Stambuli, ni kwamba mimi nafikiria kwamba nitaenda na lile wazo la kwamba kuna vipengee ambavyo vizuri vatufaidi na vile ambavyo vitufaidi, yani kusiwe na kule kupigiwa BBI ile amendment kwa mkupua kwamba yes no la, yani kulingana na vile ambavyo tutarekebisha ile katiba kulingana na ile amendment bill ya kwamba hii wewe umeipendelea ndio, la, twende namna hiyo. Vile vitakuwa vimepita kwa wakati huo tuviingize katika katiba. Vile ambao Wakenya watakuwa wamevikataa kwa mapana na marefu tuviache namna vilivyo katika katiba. Mimi ndio msimamo wangu.
Okay, sasa mimi nakwambia, mimi ninakueleza kutoka Agenda 21. Naona sasa pale ambapo mimi nawe tuachana.
Naam.
Nikikwambia Umoja wa Mataifa wamezungumza kutoka miaka 92, na nishakwambia kwamba hii si fikra ya Rais ndugu Uhuru Muigai Kenyatta. Hii imeanza na Moi. Imekuja 92 Kenya ikiwa ni moja ya zile nchi walikubaliana Rio de Janeiro Environment Conference. Alafu kuna ile ya kuwapa wanawake kipaumbele. Zote zile zinakuja kwenye Agenda 2063 ya African Union. Kuna Agenda 2050 ya East African Community na Agenda 2030 ya Kenya. Sawa. Sasa haya yana mambo ambayo lazima yapenye. Ili kupenya lazima murekebishe katiba, kuna vitu fulani vina pingamizi. Sasa wewe kama waangalia BBI kwa BBI ndio nakwambia kama BBI inashindwa kuunganisha watu watatu, Uhuru, Raila na Ruto, milioni 47 itawafanyaje? Sawa. Pili, kama BBI itakuwa yapelekea watu kwenda kugeuza katiba kwa minajili ya kuridhisha Umoja wa Mataifa na wafadhili, then ni mambo yajadiliwe, unishawishi kwa nini ni dharura hii. Usilete ukaibulldoze kwa lazima ipite, kwa sababu mi siko katika wapiganao, mi sijatukana mtu, mi sichukii mtu sababu ya dini yake, kabila au eneo aliyotoka au rangi ya ngozi yake. Sasa mi sioni kama yanihusu hii. Sasa mi naishi na Wakikuyu, naishi na Wakamba, wengine wamezaa wako majumbani. Sasa nitawafanya nini hao?
Msikize Abu Awadhi anasema star simame atashukisha okay. Abu Awadhi anasema star sisimame atashukisha hadhi yake na watamkosea heshima yake, afadhali awe hivyo hivyo.
Maoni yake ya Abu Awadhi na naheshimu.
Abu Awadhi yasema hivyo.
Na usimamaji wa kura, uingiaji kwenye siasa mwanzia, Una madhaifu yake na mianya yake. Unaona kama sasa hivi mimi naweza zungumza kuhusu eneo lolote la Kenya. Lakini nikiingia kwenye siasa, tuseme kwa mfano nikawa ni mbunge wa sehemu fulani.
Wa Mvita.
Sawa? Itakuwa nikizungumza nitaambia huyo mwanzo mwambie aangalie kwake. Humu humu pwani nikataka kuzungumza ya Kwale, nitaambia oe angalia hapo unapowakilisha kwanza.
Na ndio maana Abu Awadhi anasema kwamba Mwanzia Star hata akisimama kule juu atamsumbua, hawana ukweli kwenye bunge.
Maoni yake ndio nakwambia.
Abu Awadhi. Emo Vora kutoka UK anasema salamu alaikum Star na Mwanzia.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Faisal Sharif Al Baria anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inshallah mwazima na waombea khair na baraka na Mola tuafikie tunanufaika na faida iwe ya kudumu. Asanteni sana kutuelimisha. Fatuma Said anasema tuko peupe. Habib Saleh anasema anapata vizuri sana. Alright, sawa. Hawa ni kati ya wale. Omar Muhammad anasema ndugu Mwanzia, make it simple to ndugu Star. It's a big no to BBI period. Omar Muhammad.
Ndio nakwambia kila mtu ana kiwango chake cha kufahamu haya mambo Mwanzia. Na kiwango mimi nafahamu, mimi nakuona hata wewe mbona huwa waruka sijamaliza maneno langu?
Maanake huwa anajua ataka kunipiga mbati.
Sasa wajichora kule watu wakuona, wewe wasahau.
Sitaki maanake tayari mimi nishakuja hapa kwa Omar Muhammad ya kwamba wewe it's a big no. Huo ndio kweli wa mambo.
Nimekuambia mimi si mtu wa kupelekwa kama upelekwavyo wewe. Mimi napenda mtu ajanishawishi na huwezi kunishurutisha jambo.
Wewe washawishika kweli?
Yeah. Lakini itabidi na wewe uje kiwango cha kuelewa kama mimi. Ndio tuzungumze at par, tuwe level moja ya kuzungumza. Wewe wasoma Taifa Leo, mimi nasoma mitandao na kusoma vitabu, tuko level mbili tofauti. So ona mimi nakueleza kwa makini, kwa mtiririko, linaanza wapi, wajadili nani, nani walikuweko, nchi ngapi zinkubaliana. Wewe hujayapitia hayo, hujui Umoja wa Mataifa kuzungumzwa nini, walikubaliana. Je, maoni ya Kenya wakati akizungumza ilikuwa ni nini? Wewe hujasoma hayo. Hujui AU 2063 vision yasema nini? East African Community Vision 2050 hujaiona, hujui yasema nini. Lakini wataka zungumzia BBI na hujui msukumo wenyewe watoka wapi. Sasa waweza tia mkono gizani na ukaumwa na nyoka. Mimi siwezi kutia mkono gizani kwa sababu najua ngoja. Ukiniambia hivi nitakwambia no, hii ushaisoma, soma hapa paka hapa. Sasa hii ndio inakutegesha hapa. Na hii insukumwa na hii, na hii intoka huku Umoja wa Mataifa. Sasa hii yote universal healthcare, sijui affordable housing, ndio hiyo Agenda 21, Agenda for the 21st century.
Mtazamaji, kwa yule ambaye labda mfahamu Stambuli na wale unifahamu mimi, nimetoka naye huyu bwana mbali sana. Niko na historia yake ya takribani miaka 15 nikimhoji katika vyombo vya habari, na nafikiria kwamba promulgation ya 2010 Constitution under Kibaki regime, nilikuwa naye na nikamhoji katika idhaa nyingine, si Al Shifaa, kwengine mbali sana. Nimetoka naye na ni mzee wangu na mheshimu sana na ni mtani wangu, huwa nafurahi sana napokuwa naye katika kipindi kama hiki, na ndio maana unapata kwamba tunataniana namna hii, tunacheka pamoja. Na wakati ule kuhusiana na 2010 Constitution na promulgation, marekebisho yalifanyika, na sitaki kutangaza hapa, yeye alikuwa yuko na msimamo wake, lakini alituelimisha katika idhaa nyingine.
Mimi nilisema no. Chungwa na ndizi, mimi nilisema mimi sikubaliani na ile katiba. Na nilikuwa najua na vipenge wenyewe vimo mpaka leo hivi vimo. Article 2 subsection 5 and 6 ya international law automatically kuwa ni part of the laws of Kenya. Na nimekwambia kuna Yogyakarta Principles ambapo ni principles za human rights kuhusu sexual orientation na gender identity. Sasa ikiwa automatically zitakuwa laws in Kenya, itakuwaje mambo ya LGBTQ?
Hashim Gabri Singh Al-Hatum anasema BBI is a personal preference, ni siri ya mtu. It will be beneficial for you to educate other people. Once we receive the education, then we'll make our own independent minds. Stambuli and Mwanzia ni bora tupeni elimu, sisi tuheshimu Stambuli choice.
Right, okay. Huyo ni Hashim Gabar Singh Al-Makhatum. Faisal Sharif Al-Baria amesema nimepitwa kwa muda kwa sababu ya khair kuondokewa na mzee wangu Sharif Hussein Badawi. Nasema ila anasema tuko pamoja na zenu dua muhimu, Mola tupe ilmu na fahamu. Shukran.
Shukran sana.
Omar Muhammad, nafikiri kwamba ujumbe wake nilikuwa nimeuangazia. Kati ya wale ambao bila shaka wamefuatilizia kipindi kuna Mwanamisi Bakari, kuna Ali Ali Ali, kuna Adan Nur, kuna Zizuri Sacha, kuna Faisal Sharif Al-Baria, kuna Mzungu Royal Mbwana anacheka sana hapa. Tejbajiri di present, asante sana. Shabib Bib, asante. Muhammad Ahmed, Hassan Ali Omar, Ragishna Babies, asante. Fatma Said, Omar Muhammad, Athman Ali Omar, Habib Saleh, Sweet Baby Mwangi, Abdul Ali, Sudi Fumba na Yahya El Muqatar. Asante sana, ni kati ya wale ambao wameweza kufuatilizia kipindi. Takribani dakika 5 tumesalia nazo kuweza kuhitimisha kipindi.
Ndio nakwambia hii ni nini hapa unaona?
The Building Bridges Initiative Report 2019.
A bill to amend the Constitution of Kenya pursuant to the popular initiative under Article 257 of the Constitution of Kenya, 2010. Enacted by the Building Bridges Initiative Task Force 2019. A bill may be cited as the Building Bridges Initiative Task Force in brackets Constitution of Kenya Amendment Bill 2019. Sasa kila mtu ukitaja hii na hii utaji ni vipi sasa?
Na nafikiri kwamba hapo ndio kuna changamoto wakati ambapo tunazungumza kuhusiana na daftari lenyewe, wakati mwingi ya kwamba wale ambao wanapigia debe BBI wanakosa kutuambia kuhusiana kwamba kuna amendment.
Ikikubalika hii twenda badilisha katiba au kurekebisha katiba mambo fulani. Sasa pale itakuja question kwani mwenda rekebisha nini? Kwa nini mwenda rekebisha? Sasa yote haya yataka maelezo, ndio nikakwambia nishawishi, usinishurutishe kwa na, wapinga wewe. Hii tayari bwana, hii nzuri bwana. Sasa hii maoni yako na naheshimu wewe uliona hivyo. Mimi nasoma, mimi nayo hapa. Sijui wewe ushaiona au wewe wamfuata fulani anasema.
Kwa sababu samahani, katika hiyo nukta nilikuwa napitia hiyo amendment bill na nikaja kuona kwa nini kuna malumbano kati ya naibu wa rais William Ruto na rais. Nikakwenda katika hii amendment bill nikajaribu kuangalia inasema nini kule katika daftari, na nikaenda kwa bill nikaona kumbe mahali ambapo Ruto na teta, manake itakapopita tu hii basi ni kwamba it's effective immediate, inakuwa ni sheria ya nchi. Sasa nikapaangalia pale nikaona kumbe wakati hii ikipita, manake tulimchagua rais pamoja na naibu wake wakiwa kitu kimoja. Hii itakapopita ni kwamba moja kwa moja naibu anakuwa ni kama ni mtu ambaye kwa kiwango fulani amechaguliwa na rais, ya kwamba huyu rais sasa anaweza kumtema wakati wote kabla hata ya uchaguzi. Na ndio nikaona ni wapi ambapo kuna malumbano na mikwaruzano inapokuja katika executive, na kwa nini Deputy President Ruto anateta sana. So yani katika ile tu kuchanganua mtazamaji katika kati ya mambo ya kwa nini hawa wanapinga na kwa nini hawa wanapendelea.
Sasa ndio nikakwambia kuwa ni chombo.
Kweli sana.
Ukiniambia vipi BBI, mimi nakijua kama chombo cha kuvuka kwenda kurekebisha katiba.
Ndio.
Hakiniletee kitu mimi, na kama haya mambo haya 9 au 10 mliozungumza yawahusu nyinyi zaidi na wafuasi wenu, mwatakaondoa kuja na uadilifu na nini. Haya ni kuhusu yenu, ndio haya Goldenberg, Anglo Leasing, Triton, sijui Mays scandal. Haya yote ni aidha wafuasi wako au wa Stambuli. Sasa haya yenu nyinyi kule. Sasa mimi kitu cha niudhi mwatufita kwa nyinyi mwataka kurekebisha katiba, vipengee vipi na vina manufaa vipi na sisi hamuzungumzi.
Sana.
Umeelewa sasa?
Sana.
Kwa hivyo nikakwambia kwamba si kitu cha kuhusu kupinga au kutopinga kuwa ni shortcut jawabu. Kwa anaelewa ajua shekhe, mimi hujanishibisha. Nieleze nishibe. Kwa sababu mimi si kama hao wangojea gazeti asubuhi akasoma headline. Mimi nasoma hiyo bili yenyewe watakarekebisha nini na BBI ninaisoma. Na najua matukio fulani ambayo mwayaruka mwayafumbia macho. Ambapo mimi naona hayo yangefanywa zaidi. Kwa mfano TJRC, Goldenberg, Anglo Leasing, hizi mbona mjazifanya? Mwarekebisha katiba ya nini?
Mtazamaji, dakika 4 zimesalia tuweze kuhitimisha kipindi. Nafikiria kwamba tukianza mazungumzo na mzee wangu hapa Star, vipindi kama hivi bila shaka tutakaa hata vipindi karibu 6 ukivihesabu kwa masaa, kwa sababu sisi tupenda kuzungumza, na alhamdulillah nashukuru ya kwamba mimi damu yangu na mzee wangu hapa zimesikizana inapokuja katika mazungumzo, na nafurahi sana. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kufaidika na kipindi, na katika nukta kama hii nitampatia fursa nafasi kwa heshima tena mzee wangu Stambuli atupatie bila shaka maelezo yake ya mwisho, parting shots kama vile tunavyosema, kisha tuhitimishe kipindi rasmi.
Parting shot, kama nilivyokuwa nazungumza jana nikagusia masuala ya NCIC. Leo parting shot yangu nitagusa, nitanukuu hii amendment bill na BBI kipengee kimoja ambacho wataka kukibadilisha, alafu nitawawacha watazamaji na wasikilizaji na suala, lakini awe na akili timamu.
Ndio.
Kwa hivyo hata mwendawazimu bora awe miaka 18.
Hakuna. Sasa utimamu wa akili utakuwa wapi? Unaweza kupiga kura kama una utimamu wa akili kweli?
Wako tele. Mimi najua watu sasa hivi akili zao si nzuri, ana ID, ana kadi vote, ana pasipoti, ana leseni. Amenifahamu eh?
Sana.
Sasa hili ndio jambo na waacha nalo walitafakari, kama ambavyo mwazungumza kuhusu digrii, lakini hamkusema ya nini ili uweze kukaa bunge.
Kama kigezo cha kupata mamlaka.
Digrii ya nini basi? Hamkuieleza ya nini, wala kwenye hamusemi itakuwa pengine political science and economy. Digrii tu, awe na kisomo cha kufika hapa. Sasa huyu ansomea masuala ya kufuga kuku pia hajazungumza bunge.
Nafikiri mtazamaji, hao ni masala ambayo kesho kiwango cha elimu, alafu tunapozungumzia kuhusiana na labda shahada haswa ni shahada kama walivyosema ni katika upeo gani, katika kiwango gani, kwamba ni shahada yoyote ama kuna kiwango cha shahada, vigezo fulani inapokuja katika shahada kama ile. Nafikiri kwamba Star, katika nafasi kama hii nasikia adhan tayari ipo hewani, utufungie kipindi rasmi tafadhali.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana kama hivi. Nashukuru wakuu wa idhaa pamoja na mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo kwa kutuwezesha kufanya kipindi hichi. Wahusika wote akiwemo Bragen Maina ambaye ndio fundi mitambo leo alikuwa akicheka sana na ndiye mhariri, ndugu yangu Jonathan Mwanzia hapa. Lakini shukrani zangu za dhati ni kwenu nyinyi ambao najua mara nyingi huwa mumetenga wakati huu ili kuangalia kipindi hichi. Matumaini yangu kwamba mwanufaika. Kama twawakosea, si Al Shifaa, ni sisi tulioko hapa, na twaomba mtuilie radhi, na kama mwanufaika basi kwa lile lile ambalo la wanufaisha, inshallah mtuombee Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa, tukutane tena kesho saa kama hizi 11 hadi saa 1 jioni. Shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wote wahusika kwenu nyinyi, muwe na jioni njema na usiku mtulivu mpaka tutakapoonana tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana. Nami nitamalizia kwa jumbe za wale ambao zimeingia hivi sasa. Kuna Hashim Gabar ambaye anasema this is frustrating and depressing just to hear about the economic crimes in Kenya. Anasema my question now, what is the way forward? Seems like nothing will change in Kenya for a foreseeable future. All right. Anarudi tena anasema kwamba Hashim Gabar ya kwamba what is the way forward? Kisha anarudi tena Anasema I think you should not ask, you should not be asking him. All right. Anasema you should not be asking about supporting or rejecting BBI. Both of you should explain the content of BBI. Yes or no isn't important for now. Please highlight and educate people of the content. Asante sana Hashim Gaber, na nafikiria kwamba kabla ya kura ya maoni katika kipindi hiki Peupe tutakuwa tunaweka masala ya BBI wazi wazi hapa nikiwa na mzee wangu Stambuli wa Abdillahi Nassir. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia. Kwa wote ambao wamefanikisha kipindi hiki akiwemo Bragen Maina. Hadi kesho inshallah. Kwaheri kwa sasa, jioni njema, usiku mtulivu, maasalam.